Bwana, taarifa ni kubwa hii hapa, inamuhusu mjomba kama mjomba.
Wewe hatimaye amefikiwa.
Ameulizwa,
Unajisikiaje ukiambiwa umelefti group?
ukiambiwa grupu unajisikiaje kwamba umeleft grupu?
Ukiambiwa umelefti group.
Wewe sasa kama mjomba kama mjomba, watu wanakuja kukwambia unajisikiaje kwa taarifa ambayo inasema ya kwamba eti wewe umeleft group.
Umeleft group. Kwanza wamezingatia vigezo gani mpaka kumuona kama ameleft group?
Nani kwanza huyo anasema kwamba mjomba ameleft?
Eti ameleft group la vikao vya wanaume.
Na nani kasema? Nani kasema?
Kwani tuhuma nzito
Nzito sana, nzito mno.
to.
Mimi binafsi nilikuwa natamani sana siku moja ajibu, na kweli kajibu.
Kajibu hatimaye.
Sami Anko T, mjomba kama mjomba wa taifa, mjomba pekee anayepaka lips zikavutia wadada nao akanunua kama yeye.
Eti ile gauni yake walisema kama malaika nani sijui.
Mjomba.
Ile gauni yake ile.
Hey, malaika nani?
Ile aliyovaa kwenye shughuli ya Mrs. Dalali.
Imefana malaika? Malaika ambaye ana nini ni mabawa?
Mabaya ile.
Aha. Sawa.
Alafu na mwenzie akampigwa akapiga nyeusi yake. Hivi wana nini hawa watu?
Black Angel na White Angel.
Ulimwona Noel na White Angel?
Wakakutana sehemu moja.
Bwana, baada ya maneno kuwa mengi kuhusiana na story ya kusema kwamba eti Anko T ameleft group, sasa amejibu tuhuma hizo.
Kasemaje? Safi.
Na nukuu alichokizungumza Anko T mwenyewe, alisema kwamba no, haijawahi kunikata. Ujue ndio maana unaambiwa kuna pointi ya maisha ukifikia, kuna baadhi ya vitu unavichukulia kama kelele. Mimi siwezi kujichukia, alisema Anko T.
So mjomba kama mjomba akaandika kitu gani?
Amesema hivi, mimi naomba kunukuu.
Nukuu.
No, haijawahi kunikata. Ujue ndio maana unaambiwa kuna pointi ya maisha ukifikia, kuna baadhi ya vitu unavichukulia kama kelele. Mimi siwezi kujichukia. Ameyasema hayo Anko T.
Mimi nitaondoka sana. Mimi nitaondoka bwana.
Shida yenu kusema mjomba ni mama ndio shida.
Yani yeye kasema haifanyaje?
Anasema kuna wakati haijawahi kunikata.
Why sikukate?
Kwa yani kwa upande wake yeye kawaida tu.
Yani hapo, yani why sikukate? Kwa nini hiyo kawaida?
Na kwa nini ukubali kuambiwa umeleft group?
Yani I say, wewe mwanaume, mfanyabiashara mkubwa, una inspire vijana.
Ndiyo.
Leo hii
Una mawakala wakubwa.
watu wanakuambia ume left group. Huwezi kuleft bila admin.
Alafu unachukulia kawaida.
Admin yako ni nani mpaka uleft? Huwezi kuleftisha bila admin wewe.
Kwani group la member wangapi? Kwani group yenyewe inasemaje?
Group
Basi usikimbie, tuendelee.
mimi nitaondoka.
Lakini Anko T amesema hawezi kujichukia.
Haiwezekani aseme yani haiwezi kumkata. Unajua mimi sikufichi. Unajua sometimes mtu akikufuata akwambia wewe ni mjinga. Sijui umeelewa. Wewe ni mjinga wewe. Kama wewe sio mjinga, of course lazima ujisikie vibaya kuitwa mjinga. Wewe mimi sio mjinga, tuheshimiane.
Yes, of course. Lazima uoneshe msimamo. Ndio haya haya kutokuwa na misimamo.
Somebody anakwambia wewe ni mjinga. Hamna noma mwana.
Kawaida tu.
Wanakuzunguka wanahisi wewe ni nani kama sio mjinga kweli?
Kwa sababu umekubali kuwa mjinga.
Umekubali. Sasa watu wanakuambia wewe ume left group.
Ufti group, alafu unasema siwezi kujichukia. Hii? Yaani kama vile umekubalia.
So that unajipenda the way watu wanakuita ume left. You like that.
Yes, ndiyo maana yake, ndiyo maana yake.
Una enjoy kuitwa hivyo.
Kwamba umeleft kweli, umeleft vikao vya wanaume.
I say.
Ankari.
Alafu mimi sikufi Anko T ana sura manly. Unajua kuna sura manly, yani kuna sura za kiume.
Na Yesu lake ya kiume.
Yani sura manly ya kiume.
Ya kiume.
Sura ambayo iko yani ni ya kiume kweli kweli yani.
Ila kuna ile sura nyingine ile.
Na kuna wengine wana sura.
Unajua kuna nyingine sura za mama.
Sasa yule Anko T the way alivyo na sura yake ya kiume, hatakiwi kuchukulia poa kauli ya kwamba ameambiwa ame left.
Yeah.
Anko T unajua ana lines za
Za kiume.
zile za age is going away.
Age go.
Age is going away.
Age is passing around.
Be careful. Be careful with the sasampa.
Age go is passing around like boda boda. Kwa hiyo Anko T age go.
Age is about to pass like a shadow.
Yule alafu anaonekana kizeeka yule ana mikunjo, ana makunyanzi.
Umeona eh? Sana kama yeye ni mtu wa masuala ya nini ya, kwa nini si Asiende kufanyia kazi vile.
Nini?
Hizi nani namna hata namna gani sio nani wanapaka paka zile.
Surgery au? Surgery. Ana hela?
We
We kutoa hivi, umemuona mama yao na kina Kim Kardashian alienda kutoa makunyanzi.
wigi la Zuchu milioni 18 ndugu yangu.
Ah, bwana we. Ingekuwa ni kweli?
Nywele ya Zuchu milioni 18. Si ndo designer wa nywele?
Milioni 18 ya wapi?
Na anakwambia nywele za Zuchu zina oda. Nywele ya Zuchu ina oda, haitolewi hapo hapo dukani.
Basi angekuwa tajiri mkubwa kiasi hicho.
Hela nayo.
Kumbe
Hela ipo, na ndio maana nakwambia maneno ya kuleft group
hayampi shida. Unajua watu wenye hela wanaga muda kubishana.
kwa sababu hela nayo. Lakini whatever the reason.
Kwa hiyo unavyohisi kwamba amekubali hiyo kauli.
Kaikubali. Na ndio akasema haimkati.
Kwamba jamani mmenisaidia kusema.
Yeye ame
Lakini sio sawa.
haiko sawa.
Kama mwanaume ulitakiwa uoneshe msimamo.
Yeah.
Zungumza kiume. Pinga kauli nzito.
Tuheshimiane. Na ndio maana hata ana mtoto.
Na si ana mtoto yule. Wewe ni baba, Uncle T ni baba. Yaani sio uncle tu, Uncle T ni daddy.
Alafu hivi hao wanaume ambao siku hizi wanaitwa maanko, mbona wamekuwa wengi?
Kuna uncle gani mwingine?
Maanko wamekuwa wengi.
Kuna uncle gani mwingine?
Wengine maankali. Yaani kuna maanko wengi. Yaani maanko ukianza kupita Uswahilini maanko, maankali wamekuwa wengi sana siku hizi. Sasa najiuliza huu uankali huu ni cheo ambacho watu huwa wanakifurahia? Huu uanko.
Si unajua uanko wanko ndogo unaunganisha pia na mahusiano na single mother. Kisha kubali tu kuwa uncle, basi wewe single mother umempata.
Kwa ndo maana wimbi la watu vijana wengi wa kiume siku hizi wanajiita maankali.
Ae, uncle umekula?
Alafu kuna uhusiano gani kati ya vijana wanaojiita maankali na UMC?
Uncle. Bwana hiyo nyingine. Kwani makina uncle wote ni ma MC?
Maanko wengi ma MC. Na bora ingekuwa UMC hizi shughuli ambazo zinahusiana na
Hizi shughuli zetu hizi.
zile shughuli fagia uwanja za saa 6.
Fagia fagia njia. Ile inaitwaje ile nyingine ile? Ile siku ile ya kule kwa Rais wa Mbagala.
Manu manu.
Unazijua, una uzoefu nazo?
Ile hatari ile.
Una uzoefu, Vingunguti zipo sana hizo.
Ile balaa. Zile kama zote Vingunguti ukiamka tu asubuhi. Mwingine akijisikia tu siku moja anaita watoto anapiga ngoma anacheza. Yaani yeye anajisikia tu kucheza. Yaani Vingunguti ana maisha fani kama Ulaya, mtu anaamka anaenda club, wao anaita watu pale anapiga kigoma analewa.
We.
Kwa hiyo tuambizane hapa leo kweli jamani. Tuambiane kwenye comment hapo. Kuna uhusiano gani kati ya vijana wa kiume wanaotanguliza majina ya anko au ankali kuwa na sifa za kuwa ma MC hasa kwenye shughuli ambazo zinahusisha kina mama? Au ndio kauli ya mjomba ni mama inaingia hapo hapo?
Kwa hiyo kwa sababu mjomba ni mama tunaingia shughuli za, si ndio kama ilivyokuwa kwa Uncle T kwenye shughuli ile ya Posh Queen? Ulikuwa ni usiku wa Queen na maqueen wenzie. Anko akahudhuria kamwakilisha mama. Mjomba ni mama.
Sawa.
Kwa hivyo jamani, nyie mnaomwambia Uncle T ame left group tayari kawapa jibu lenu.
Mankali haya. Kawapa jibu Uncle T. Yeye halimkati wala nini.
Na hawezi kujichukia.
Mtajua wenyewe.
Haijalishi muite hivyo ama mwambie nini, hawezi kujichukia.
Mtajua nyie.
Mtajua nyie, yani kwamba hii ni message sent.
Hatari sana.
Ukitaka fungua usifungue, lakini imeshafika na kwangu imeleta delivery report.
Ishafika yani. Da, ese. Changamoto.
Changamoto kubwa sana.
Changamoto sana. Sio changamoto kwamba yeye, changamoto ya watu wa mitandaoni jamani.
Watu wa mitandaoni, acheni hayo mambo kabisa.
Hebu acheni haya mambo haya. Acheni, tuwe tuna utulivu.
Uncle T yani yule ni baba kabisa na ana mtoto wake kijana, mfanyabiashara huyu. Kwa hivyo kuna wakati pia kuna vitu vingine bwana mnavyokuwa mnaviweka mitandaoni huko vinamchafua mtu, japo yeye mwenyewe sisi natukata, ila yeye mwenyewe amesema haimkati.
Yeah. Haimkati.
Yani ushaona kile kitu unamtetea mtu ambaye mwenyewe hajitetei.
He doesn't care yani.
Lakini sisi tunasema kwamba kuna vitu ambavyo mnaweza mkawaita watu maarufu vinakata, vinaharibu image.
Yaani mtajua nyie. Japo yeye Uncle T haimkati.
Haimkati.
Tuambiwa ameleft haimkati.
Haimkati.
Sawa sawa.
Lakini ingekuwa mwanaume mwingine ameambiwa hivyo, we!
Lazima rusha kitu.
Lingekufa jitu. Lazima
Kwa hiyo kajibu politely yani.
kawaida sana.
Sawa.
Tena mimi nimeshuhudia wakati akijibu, tulikuwepo waandishi wa habari pale, wakati akijibu kile kitu kile. Yaani yuko very, yani yuko normal tu yani. Mimi ni kati.
Na mkono kwa anafanya hivyo.
Siwezi kujichukia.
Pia wanafanya hivyo.
Shughuli hiyo imeanza.
Basi wajomba mtusamee.
Mimi nimesema tu. Mimi nimesema tu.
Wajomba mtusamee. Mtusamee. Bwana, una nafasi kuandika maoni yako bwana hapo. Unakomentisha zaidi na zaidi. Mimi naitwa W13
It's a girl Sami baby behind the camera.
Jungo Grapher.
We sign out.